Ni Ijumaa nzuri, Ijumaa tulivu, Disemba 3, 2021. Tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo. Ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji popote pale ulipo. Nikukaribishe katika udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini awali ya yote nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Na moja kwa moja tunaanza udukuzi wa vichwa vya magazeti kwa kuangazia gazeti la Champion katika ukurasa wake huwa mbele likiwa limeandika Mayele atamani kumtungua tena Manula kisa kukataa bao la Geita, mwamuzi Simba na Geita Gold matatani, waamuzi wapishana na wengine wadai ni uamuzi sahihi na wengine wakataa. Pablo ambadilisha mbinu Nabi Yanga kisa Ballon d'Or, Salah angua kicheko. Simba wapangua fitina za Wazambia wakiwa da Saido na Mkoko waapa kuyua Simba Disemba 11. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti hili la Champion katika ukurasa wake huu wa mbele. Lakini pia nikiachana na gazeti la Champion na kamata gazeti la Raia Mwema katika upande wa michezo likiwa limeandika tuzo ya Ballon d'Or, Lionel Messi alipendelewa, Cristiano Ronaldo sishindani na Messi. Kocha Simba aingiwa ubaridi ni wakati timu yake yaifuata Red Arrows. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 19 katika gazeti la Raia Mwema katika upande huu wa michezo. Beki wa Arsenal azipiga na mwizi alitaka kumuibia gari. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 19. Nikiachana na gazeti la Raia Mwema katika upande wa michezo na kamata gazeti la Nipashe katika upande wa michezo likiwa limeandika Nabi kuendelea kuipangua Yanga, kiwango Simba cha mkera Pablo ahidi mabadiliko wakifuata Red Arrows na FCC yaishika GSM. Habari zote hizi zimeandikwa katika gazeti hili la Nipashe katika upande huu wa michezo. Mtazamaji, mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Na asante sana kwa kuendelea kuchagua sisi Hengetv kama kituo chako bora katika kukufikisha taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakie asubuhi iliyo njema na yenye mafanikio, na uwe na asubuhi iliyo njema.